Nasi kipindi kinachoendelea hivi sasa ni Jambo Tanzania. Jana ilikuwa ni siku ya May Day ama Mei Mosi. Kama ulikuwa unafuatilia matangazo ya moja kwa moja ambayo yalikuwa yakirushwa na TBC kutoka Dodoma, katika hotuba yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakati akiwahutubia wafanyakazi, aligusia swala la mifuko ya hifadhi ya jamii kwamba iangalie maeneo ya kuwekeza ambayo yataleta tija na faida kwa wananchi, ili wananchi wengi waweze kupata ajira na si kuwekeza kwenye madaraja ama makalavati, kwa sababu hiyo haileti faida sana kwa wananchi. Leo katika Jambo Tanzania tumemwalika Bwana Patrick Mwalunenge. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya kilimo kutoka AgriPro. Kwanza kabla ya kuingia katika mada yenyewe, AgriPro, shughuli zenu ni zipi?
Asante ndugu mtangazaji. AgriPro Tanzania Limited shughuli zake kubwa ni kutoa elimu za ugani kwa wakulima. Nikiongea elimu za ugani, maana yake ni kumfundisha mkulima namna bora ya kuandaa shamba, kupambana na magonjwa na wadudu, na pia namna gani ya kuhifadhi hayo mazao.
Naam, katika mazungumzo yetu ya leo tunaangalia mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa nini mifuko hii ya hifadhi ya jamii isiwekeze ama haiwekezi kwenye kilimo?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli, unajua kilimo ni mtambuka, na ukizingatia nchi yetu Tanzania karibu 70% ya Watanzania ni wakulima, na mkulima tunayemuongelea hapa ni yule mkulima ambaye yuko kijijini, ambaye anaonekana ni mtu duni. Dhana iliyojengeka ni kwamba mkulima ni mtu duni, lakini sivyo hivyo. Na mifuko hii ya hifadhi na yenyewe pia inafanya biashara na inaangalia iwekeze wapi. Na mimi mwenyewe pia nilimfuatilia Mheshimiwa Rais jana, aliongea kauli nzito kidogo ya kusisitiza kwamba hii mifuko ya hifadhi isiwekezwe kwenye madaraja tu na makaravati, kwa sababu ni miradi ya muda mfupi. Ameongea jambo la msingi sana, na ndio sisi kama wadau wa sekta binafsi tumekuwa tukilipigia kelele siku nyingi, na sisi pia tunaona hii mifuko ya hifadhi na inawekeza kwenye majengo makubwa sana na madaraja, lakini kuna eneo kubwa sana ambayo ina wakulima ambayo inatoa ajira ya watu karibu 70% ya Watanzania hawajaliangalia kipaumbele, hawajalipa kipaumbele. Na nadhani labda tu katika mfumo wao wa utendaji hawana wataalamu wanaoweza wakafanya utafiti mkubwa zaidi kwenye masuala ya kilimo na kuona ni jinsi gani wanaweza kawekeza ili wakaweza kurudisha ritani zao. Na jambo lingine pia ni kwamba sio mifuko ya hifadhi tu, hata hizi taasisi za fedha pia zimekuwa haziwaamini wakulima. Tunaona kwamba ni sehemu ambayo inaweza kawekeza lakini isipate ile ritani yake kwa wakati.
Wewe ukiwa mtaalamu na umekuwa katika eneo hili kwa muda mrefu, unadhani hii mifuko ya hifadhi ya jamii ama taasisi za kifedha zingefanyaje ili kuhakikisha kwamba zinajikita katika maeneo ya kilimo na kuwawezesha wakulima ili kutoa ajira kubwa ama nyingi kwa Watanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri. Ni kwamba inatakiwa itengenezwe mfumo. Mfumo gani? Maana yake ni kwamba hii mifuko ya hifadhi ianze kuwekeza kuanzia kwa yule mkulima wa chini kabisa, yule mdogo ambaye analima shamba eka 1, 2, 3, yule ambaye yuko kijijini, na iwekeze katika mazingira gani? Kwanza imuondoe kwenye ile dhana ambayo mkulima analima kilimo cha mazoea cha kutegemea mvua. Kwa lazima hii mifuko ya hifadhi au mataasisi ya fedha yawekeze kwenye kumpa elimu mkulima, mkulima aweze kupata taarifa za hali ya hewa kwamba safari hii maeneo labda ya mikoa labda ya nyanda za juu kusini au mikoa ya kati Dodoma itakuwa na mvua za wastani huu, labda mvua za miezi miwili, kwa inatakiwa pande mazao gani kwa wakati gani. Lakini pia watengeneze skimu za umwagiliaji, kwa sababu skimu za umwagiliaji ndio kitampa mkulima uhakika wa kuvuna na kuwa na kuweza kupata kipato kikubwa zaidi. Na huyu mkulima anaweza kalima kwa misimu hata mitatu kwa mwaka mzima, kwa sababu anategemea, ana uhakika wa kutumia maji ambayo ya umwagiliaji, kuchimba visima na kutumia mito ambayo tuna mito mingi sana ambayo inabubujika. Hiyo ni eneo mojawapo. Lakini eneo la pili ni kumpa elimu yule mkulima ajue ni udongo gani unafaa kwenye kulima zao gani, zao hili linahitaji kwenye eneo gani na vitu kama hivyo.
Lakini pia la tatu, matumizi ya mbolea, mbegu bora. Nikiongelea mbegu bora maanake ni mbegu ambazo zinaweza zikaota kwa muda mfupi, labda kwa miezi miwili na nini, kwa hiyo na kutoa mazao mengi zaidi. Hayo ni maeneo muhimu ambayo hii mifuko ya hifadhi au taasisi za fedha inatakiwa zielekeze na ziweke nguvu kwa wakulima. Lakini eneo la tatu ambalo ni kubwa sana, ambalo pia hata serikali yenyewe inaona haiwekei mkazo mkubwa, ni ili eneo la kutambua magonjwa, wadudu waharibifu wanaoshambulia, na magugu yanayofanya mmea ukadumaa bila kukua. Hili ni eneo nao ni muhimu sana. Sasa hii mifuko ya hifadhi na taasisi za fedha hii ziwe na uhakika wa kwamba tukimpa fedha huyo mkulima wetu tuna uhakika wa kuvuna. Stage ya kwanza maji, kwa sababu hawezi kulima mkulima bila maji ya uhakika, sababu mvua sasa hivi zimekuwa haziaminiki. Stage ya pili kujua udongo kwenye rutuba, na ambao kama hauna rutuba basi utiwe mbolea. Stage ya tatu mbegu bora ambazo zinaweza zikaota kwa muda mfupi na mazao mengi mkulima kavuna. Stage ya nne ni stage ambayo ya viuatilifu. Mmea umeisha kuwa sasa unashambuliwa na magonjwa, wadudu na magugu ambayo ni masumbufu kwenye mashamba. Mwisho wa siku mkulima akishavuna anahifadhi vipi hayo mazao yake?
AgriPro, mmewasaidiaje wakulima? Mmekuwepo katika eneo hili kwa muda mrefu.
Ya, ndugu mtangazaji, naweza kusema kwamba AgriPro ni kampuni binafsi, ni private company, lakini tumefanya kazi kubwa sana kwenye nchi kuhakikisha kwamba wakulima wanapata hii elimu ninayoisema. Nikikupa takwimu tu, tulianza sisi na mikoa ya kusini huko kwenye mazao ya biashara kama korosho. Tulitrain wakulima, tuliwafikia wakulima zaidi ya karibu 400,000 maeneo tofauti tofauti. Maeneo ya Tandahimba tulifanya elimu pale, tulifanya maeneo ya Liwale, maeneo ya Newala, maeneo ya Ruangwa, maeneo ya Nanyumbu, na matokeo yake yalionekana. Sababu tulianza hizi training mwaka 2010 kuja 2011, na matokeo yalionekana kwamba mazao yaliongezeka. Kwa mfano ukiongelea kusini, wakulima wa Lindi na Mtwara na huko Nachingwea, unaongelea ni zao la korosho. Tuliwapa elimu nzuri na matokeo yalionekana. Mwaka ule 2010 kuja 2011 wastani wa korosho zilikuwa navuna ilikuwa ni tani 80,000 tu kwa miaka yote mfululizo. Lakini baada ya kuwapa ile elimu ya kucontrol magonjwa, wadudu na nini, zilivuka lengo, wakavuna mara mbili, tani 160,000 zilivunwa kwa wakati ule tu. Hilo ni eneo moja tu la korosho. Na pia hawa wakulima tukawapunguzia sana gharama za kuandaa mashamba yao. Mkulima unakuta anapata gharama kubwa sana ya kuandaa shamba, kwa mfano kufanya palizi kwenye mikorosho yao. Tukawaambia hapana, sasa hivi msitumie gharama ya kulima. Unaweza mtu mkulima akatumia 100,000 kulima shamba la eka moja kupalilia tu. Sasa ukamwambia unatumia teknolojia ya kisasa, utanyunyiza dawa ya Moround, utapuliza na zile nyasi zote zinakauka, na ndani ya miezi mitatu zile nyasi hazioti tena. Kwa hiyo yule mkulima wote umeshampunguzia gharama za uzalishaji, lakini wakati huo anavuna mazao mengi zaidi kwa kutumia ile Movil ambayo ina control magonjwa. Sasa yote hili ni eneo moja tu. Pia tumefanya training kwa wakulima wa kahawa maeneo ya Kigoma kule, wanafahamu watu wa Lumako. Na nashukuru pia kuna shirika moja la hifadhi ya jamii NCCF waliweza kutengeneza cheni, waliwapatia mkopo wale wakulima kwa ajili ya kununua pembejeo. Lakini sasa hawakufika mwisho kuhakikisha hizi pembejeo wanazipataje? Je, wanaweza kuzitumia vizuri? Je, hawa wakulima baada ya kupewa hizi pesa kwa ajili ya pembejeo walikwenda kununua zile pembejeo kwa wakati? Ila sasa hilo ni eneo ambalo nilisema inatakiwa lazima wajikite kwenye eneo hilo sana. Lakini walijaribu kufanya hivyo na mimi mwenyewe niliona. Kwa hiyo tulitrain wakulima wa kahawa kule maeneo ya Lumako, Matiazo, wapi kule, na matokeo yalionekana, kahawa ilivunwa nyingi sana. Pia Mbinga huku kuna eneo linavunwa lina lima kahawa nyingi sana. Tulifanya elimu kule kuwafundisha wakulima namna gani ya kuandaa shamba la kahawa, miche bora, kupambana na magonjwa na wadudu, kwa sababu sasa hivi tatizo lililopo, ndugu mtangazaji, kubwa linalosumbua sana wakulima wetu ni magonjwa na wadudu. Yaani ni tatizo kubwa ambalo serikali lazima itilie mkazo sehemu hiyo.
Na mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama Jambo Tanzania, ikiwa tunazungumzia kwa nini mifuko ya hifadhi ya jamii isiwekeze katika kilimo. Bwana Malulenge, pamoja na elimu ambayo mmekuwa mkitoa na tukimwangalia mkulima wa Tanzania, kwa nini bado anaendelea kuwa maskini?
Ya, ni kweli huyu mkulima hawezi kupata mafanikio kwa sababu gani?
Umeshampa elimu sawa, ameisha vuna mazao yake, lakini bado unakuta soko la kwenda kuuza mazao pia nao ni tatizo. Ameshavuna tayari, amehifadhi mazao yake, lakini wapi atakwenda kuuza? Unakuta ni tatizo. Kwa mfano nikutolee mfano nilivyoongelea hiyo swala la huku ambako takwimu zake zipo na wale bodi ya korosho nazo kwenye korosho ule mwaka 2010 11 ilifikia hatua yani korosho kwamba imezagaa pale, hakuna mtu anayenunua. Wanaokuja na wanakuja ni foreigners, wanakuja kuinunua tu korosho ambayo ni ghafi, wanakwenda huko, wanakwenda nayo nje kwa bei ndogo sana. Sasa ndio maana nakwambia hizi gharama ambazo mkulima unakuta anaingia za kuandaa shamba, kununua madawa na nini na serikali inaweka ina subsidy, inaweka ruzuku yake pale kwenye mazao ya biashara, lakini unakuta bado